Kwamba Yesu anatokea ukoo mchafu? Mmoja amesema sijui. Ngoja nikwambie sasa. Mnamjua Rahabu? Alikuwa mhubiri wa Injili. Kahaba. Niko Yesu anakotokea kwenye huo ukoo. Mnamjua mzee Yuda, mtoto wa Yakobo? Yesu si ni wa familia ya Yuda? Mnajua yule baba alitembea na mkamwanae wakazaa? Huo ukoo ni msafi huo? Chafu. Chafu kabisa. Lakini akatokea Simba wa Yuda, Yesu Kristo, ili awasafishe wanaotokea koo chafu. Jumlisha na wewe ukimwamini Yesu Kristo. Yabesi akasema, siwezi kukubali kutokea kwenye familia hii. Wameniita sifai, lakini Mungu nakuomba uniongezee hodhi yangu. Aliomba vitu muhimu. Leo ombi fupi lakini matokeo makubwa. Akasema niongezee mipaka yangu. Alafu akasema uniepushe na uovu. Vitu viwili nisikilize hapa. Unaweza ukaomba mibaraka katika maisha yako, lakini kama hutapewa neema ya kuitunza mibaraka, itakuwa kwa uangamivu wako wewe. Unaomba Bwana akubariki, atakubariki, lakini unapobarikiwa unaanza kuongeza mke, unatesa familia yako. Tuko sawa sawa eh? Kwa sababu sasa hivi una nini? Unapewa mali, unaishia kunywa pombe, zinaua ini. Yabesi alijua hiyo, anasema nataka uniongezee mipaka, nahitaji unibariki, nahitaji. Lakini anasema nani unayeongea? Anasema ni Mungu wa Israeli. Wengine wanapotokea kwenye koo chafu zenye laana za kurithi, badala ya kwenda kwa Mungu wa Israeli wanakwenda kwa waganga. Mganga hata kusaidia kitu. Yabesi alijua pa kwenda. Nami nawatangazia wote mnaonisikiliza leo, haijalishi umeshikiliwa na tabia gani chafu kwenye maisha yako, usimwendee mtu mwingine yeyote, mwendee Yesu Kristo. Anajua kuing'oa